Na wasalimu nyote watoto wa Kanisa la Neema, mpendwa yeyote anayenisikia kwa muda kama na huu na kunifuata, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tazama tena tumebarikiwa siku njema, siku ambayo wengi walitamani waione, lakini haikuwezekana. Wengi wametoweka na wengi wako katika mahospitali, lakini wewe na mimi bado tuko salama salamini, tuko wazima. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tumefika muda mzuri ambao ni muda wa kusema tusikie lipi ambalo Bwana atakao nena nasi kwa siku ya leo. Hivyo tuombe. Baba Mungu wa kuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama tunafika muda mzuri wa kusikia neno kutoka kwako. Ninaomba Bwana Roho wako atutawale, Roho wako atuongoze, Roho wako atuonekanie, uonekane kwa yote katika yote Bwana, ili tulimidi jina lako na kulitukuza katika kweli na haki. Usingilinyamaza Bwana, usingilikala kimya kimbilio. Baba, ninalimidi jina lako, Baba, ninalitukuza jina lako kwa sababu utanena nasi kwa siku ya leo. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wiki jana tulikwenda kutazama kwa ajili ya rushwa kutolewa kwa ajili ya Yesu, ya kwamba rushwa ilitolewa ili Yesu Kristo, habari isitawanike, isionekane ya kwamba Yesu Kristo amefufuka. Kwa hiyo watangaze ya kwamba Yesu Kristo ameibiwa na wanafunzi wake wakati walipokuwa wamelala, na wakawapa wale watu pesa nyingi kwa ajili ya kutokumtangaza Yesu. Lakini sasa Yesu yule waliyosema ya kwamba ameibiwa, Yesu yule waliosema ya kwamba walikuja hakufufuka, walikuja kumuiba, Yesu akajitokeza mwenyewe. Wakaanza sasa kumuona. Sasa fikiria, iko kama vile mwanamke ambao ni mjamzito, wanapomwambia kwamba dalili tunazoziona wewe una mimba, afu anakataa akifikiria ya kwamba ile mimba itaenda nyuma, kumbe ile mimba itaenda mbele. Mimba haifichikanaki. Sasa wao waliunda ile njama kama hawakufikiria ya kwamba ni vya kweli, lakini habari ni kwamba Yesu yule ambaye walisema ya kwamba watangaze ya kwamba wamekuja kumuiba, sasa yeye mwenyewe akajitokeza, yeye mwenyewe akaanza kuonekana na watu wakaanza kumuona na kumugusa. Haleluya! Kwa hiyo mpendo, unajua kuna uongo fulani ambao mtu anaweza akaufanya, alafu ule uongo kuliko kusema uongo tangazike, ikawa ukweli ndio unaofanya nini, ndio unaotangazika. Kwa hiyo uongo na njama na rushwa walioitoa kwa ajili ya kuvunja habari za kutangaza Yesu, Yesu mwenyewe akajitangaza. Yesu mwenyewe akaonekana hai. Sasa alipoonekana hai, kuna jambo alilowaambia wafuasi wake. Baada ya yeye kuonekana hai, Yesu aliwaambia wafuasi wake ya kwamba nitawatumieni msaidizi atakayewasaidia. Kwa hiyo niendapo mimi, ninaomba nyote mpate kukutanana katika eneo ambayo Roho wa Mungu atakakuja kuwashukieni. Sasa siko kwenye hizo habari za ujio wa Roho wa Mungu, lakini baada ya kuambia hilo neno, aliwaambia neno lililokuwa kama neno la kwake la mwisho ambalo lilikuwa la kuwalaga na kuwapa kazi ambayo Kiingereza tunaita the Great Commission, kazi kubwa aliyoiacha Yesu hapa duniani. Kwa hiyo leo wewe na mimi tunakwenda kutazama neno la Mungu linalozungumza kuhusu kazi kubwa aliyotuachia Yesu Kristo. Kazi kubwa aliyokuachia Yesu Kristo. Kiingereza leo tunakwenda kuangalia the Great Commission. Ni kazi gani aliyoiacha Bwana? Tunasoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 28 na tunasoma 18 na 19. Hiyo inatosa. Ikiwa vizuri tuishie hadi kwenye 20.
18, 19 hadi 20 ya Mathayo Mtakatifu 28. Kuna habari ambao tutakayojifunza kwa siku ya leo. Inasema, Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi, na tazama mimi ni pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo yaliyokuwa maneno ya Yesu Kristo ya mwisho. Na maneno yake ya Yesu Kristo ya mwisho aliyotuachia ilikuwa ni kazi kubwa aliyotuachia sisi ambao ni wafuasi, sisi ambao ni wanafunzi wake. Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba nendeni ulimwengu mzima, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana. Cha kwanza ilikuwa ni kwenda kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi. Tunawafanyaje watu wengine kuwa wanafunzi? Tunawafanya watu kuwa wanafunzi kwa kuwaeleza na kuambia habari za Yesu Kristo ili wao wamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Watamkirieje Yesu Kristo ikiwa sisi hatuwapeleke habari au ikiwa sisi hatuwaambie watu habari za Yesu Kristo? Kwa hiyo kazi kubwa ulio nayo mpendwa, wewe na mimi, sisi ambao tunaoita Wakristo tumepewa tayari kazi. Kazi siyo ya kwenda kuwa mitume, kazi siyo ya kwenda kuchunga uchungaji, kazi siyo ya kwenda kuchunga unabii, kazi siyo ya kwenda kuchunga huduma hizo, bali kazi ambayo Yesu Kristo aliyotupa ni kazi ya kwenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wake, kuwa wafuasi wake. Unajua watu wengi katika dunia hii tumeshika huduma, tumeshika vyeo ambao kiasi kwamba kuliko kufanya kazi ya Mungu tumejikuta tunafanya kazi za vyeo. Kuna utofauti kati ya kazi ya Mungu na kazi ya cheo. Unaweza ukafanya kazi ya uchungaji kwa sababu ya kulinda cheo chako cha uchungaji, na ukafanya kazi ya Mungu ambayo ina huduma ya kichungaji kwa ajili ya kumrudishia Mungu utukufu. Kwa hiyo watu wamejikuta ya kwamba kazi ya Mungu hatuifanyi pasavyo. Mungu hakutuambia ya kwamba tuje tukae kanisani kitako. Mungu hakutuambia ya kwamba tumtambue tu na kumjua ishie hapo, bali Mungu ametutuma sisi kuja kuwafanya wengine kuwa wafuasi. Kazi kubwa tuliyo nayo ni kufanya watu kuwa wafuasi na sio kufanya watu kuwa bishop, kufanya watu kuwa na vyeo, kuwa mitume, kuwa wanani. Ingawa watu wanaweza wakaja kuwa sasa na hizo huduma, ingawa watu tunaweza tukawabariki kuwa wachungaji, ingawa wengine tunaweza tukawabariki kuwa mitume, ingawa wengine tunaweza kuwabariki kuwa manabii, ingawa lakini kazi kubwa kwanza yetu sisi kama vile Wakristo ni kuwafanya watu wawe kwanza wafuasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Je, tunafanya hiyo kazi? Je, tumewafikia watu na kuwafanya kuwa wafuasi? Dunia ya leo uko nasikia watumishi wa Mungu, uko nasikia makanisa yanajisifu kwa kiwango cha makanisa ambao wamefungua. Wamekuwa na makanisa mengi, wanajisifu kwa umati wa watu walio nao. Je, wale watu wewe mwenyewe umehubiria wangapi? Umeleta wangapi kwa Yesu? Umefanya wangapi kuwa wafuasi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lengo kubwa na kazi kubwa tulio nayo sio kufungua makanisa, sio kuwa na kanisa nyingi, kwa sababu kanisa ni kinyumba, watu watakuja. Lakini Mungu anatupatia kazi ya kusema twende tuwahubirie watu, Twende tufike katika mataifa, twende ulimwengu mzima, twende duniani pote, tuambie watu habari za Yesu Kristo, tuambie watu ya kwamba Yesu alifufuka, Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili ya kusema sisi tuwekwe uhuru. Yesu alikuja kutukomboa sisi kutoka katika dhambi. Yesu alikuja kututoa katika utumwa wa shetani. Yesu alikuja ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tuambie watu na watu wamkiri Yesu Kristo. Watu wanapomkiri Yesu Kristo waje kwa Yesu. Haijalishi ikiwa watakuja kanisani kwako, ikiwa wataenda kanisani zingine, lakini kitu kikubwa ni kwamba wamutambue kwanza. Uwe umeleta watu kwa Yesu, uwe umewafanya wengine kuwa wafuasi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ulimwengu, dunia ya leo imekuliko kuwafanya watu kuwa wafuasi. Tumekuwa watumishi wamekuwa pale kwa ajili ya kuibia, kwa ajili ya kuibia Wakristo, kwa ajili ya kutoa habari na ujumbe wa kusema ya kwamba Mungu atakubariki, utakuwa na nyumba, utakuwa na magari, utakuwa. Lakini habari hiyo haiko, ndio kazi tuliyoipewa mpendwa. Kazi tuliyopewa ni kuhakikisha ya kwamba tunaenda kwenye mission, tunakwenda kwenye kazi, tunakwenda kwenye huduma, misheni. Tunahakikisha ya kwamba huyu Yesu Kristo tumemweneza ulimwengu pote. Wewe tangu ulipoanza huduma yako na mpaka gisi hauyatokaka hapo kwenye kituo chako, hauyatokaka mwa hicho kijiji chako, na vijiji viko vingi, na unapokwenda unakwenda kule ambako umealikiwa, ambako kuko Wakristo, unaenda kuhudumia Wakristo, unakwenda kuhudumia Wakristo. Mpendwa, angalia, je, unahudumia, unafanya hii kazi Yesu aliyotuachia? Unafanya wengine kuwa wafuasi? Tunaweza tukafanya wengine kuwa wafuasi kwa njia gani? Njia moja ni kumtangaza Yesu Kristo. Njia moja ni kunyanguka sisi kuwaona wale wasiomtambua na kumjua, wale wasiomjua, kufika katika eneo zile ambazo tunajua hawa watu hawamjui Yesu. Tunafika katika eneo au marafiki au watu wale tunaotambua na kujua kwamba mienendo yao haimpendezi Kristo, na kuwahubiria na kuwaleta kwa Yesu. Tujisifu na tujivune kama tumefanya kazi hii, tumefikisha injili kwa watu na watu wamemgeukia Yesu, na sio kujivuna kwa ajili ya miujiza ambao tumetenda, sio kujivuna kwa ajili ya ujuaji na maneno matamu ya kuhubiri na lugha nyingi za kuhubiri tunazoweza kuwa nazo wakati tunapohubiri, lakini tujisifu kwa sababu tumefikishia wangapi wapagani neno la Mungu na kuwafanya kuwa wafuasi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo, mpendwa, ndiyo nilipenda kukukumbusha ya kwamba baada ya Yesu Kristo kufufuka alituachia kazi kubwa, na kazi ni kuwafanya wengine kwa wafuasi. Wengine tunawafanya wafuasi katika kwenda kuwatoa katika dhambi, na sio kwenda kuwachukua ambao wengine walishaka hubiri, wengine walishaka waokoa, wengine walishaka wafanya kuwa wafuasi, alafu wewe ukaenda ukawaweka ndani ya kanisa yako au ukawaleta au ukatumika nao, Mungu amekupa kutumika nao, basi unaanza kuwachukua hao kama vile wafuasi wako. Mpendwa, au ni wafuasi wa wale waliowahubiria wakaokoka. Wewe unawasaidia tu kukomaa kiroho na kimwili kama vile kiongozi, lakini kazi kubwa ambao wewe unapashwa kuwa unatafakari mchana na usiku ni kwamba umewaleta wangapi kwa Yesu, umehubiria wangapi na wangapi wamekuja kwa Yesu, umeambia wangapi habari za Yesu Kristo na wangapi wamekuja kwa Yesu. Hiyo ndiyo cha kujisifia, na ndicho Paulo alichojisifia, na sio miujiza aliyoitenda Paulo, hapana, wala sio mahubiri aliyoyahubiri Paulo, hapana, bali alijisifia ya kwamba nimelile nililolipewa mimi nimelifikisha kwenu, nanyi mmelipokea. Yaani injili aliyoipewa yeye aliifikisha kwa watu wengine wasioijua na kuitambua, na wao wakaipokea. Ile ndio ilikuwa sifa yake, Na sio eti ya kwamba niliwaponya wagonjwa, waliokuwa watasa walipata. Kwa hiyo sio kutuambia habari zingine, tuambiane habari za miujiza. Haikukuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo habari kubwa iliyo hapa mpendwa ni kwamba tujisifu kwa ajili ya kusema kazi aliyotuachia Yesu tumeifanya. Na sio kujisifu kwa ajili Mungu yuko na kutumikisha. Ukitoa unabii, unabii unatimia, unafurahia hivyo. Ukitoa unabii, unabii unatokea kwa mtu, unafikiria kwamba unatenda kazi. Haujatenda kazi. Kazi tulio nayo ni hii. Usifurahie ya kwamba uko na kanisa ya watu wengi na inatembea vizuri na watu wako. Haujatenda kazi mpendwa. Kazi ulio nayo sio ya kuwa na kanisa ya watu wengi, bali kazi ulio nayo ni ya kuhakikisha ya kwamba watu wangapi wasiomjua Kristo wanakuja kanisani. Kwa sababu kanisa inaweza ikawa ya watu wengi, watu wengi wamekuja kwa sababu tofauti. Nao watu wengi ambao wamekuja kwa kanisa wakawa wote walikutaniwa wako wa Kristo, walikuwa wa Kristo wa kanisa fulani kule, ya kwamba ile kanisa ikawa na tatizo, wakamia kwako, wakamia kanisa yako. Wanaweza wakawa walikuwa Wakristo kutoka, wengine walikuwa Wakristo kutoka tangu Afrika, pengine kama ni nchi za Ulaya, wakaja mkanisa yako. Usifurahie umati na wingi wa watu, lakini furahia ya kwamba ni wangapi waliomo ndani ya ile kanisa ambao wewe unajua maisha yao ya kwamba yalikuwa maisha ya dhambi, yalikuwa maisha ya shida, yalikuwa maisha ya kumgeukia Yesu, yalikuwa maisha ya kutokumtambua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Na wewe pamoja na timu yako, au wewe ulipowafikia, ulipomfikia, akamtambua Kristo, akapiga moyo kondo, akapiga maamuzi, akamjia Kristo na akaanza kuingia katika kanisa. Hilo ndio jambo la kusema tujisifie, kwa sababu hiyo ndio kazi kubwa aliyotuachia Bwana. Kwa hiyo kila mmoja ana kazi kubwa. Hii kazi ambayo tulio nayo ya kuwafanya wengine kuwa wafuasi haiko kazi ya mchungaji mwenyewe, haiko kazi ya wainjilisti, haiko kazi ya walimu wenyewe, haiko kazi ya manabii wenyewe, ni kazi ya kila mmoja yule ambaye anamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kubatizwa. Unapofanya hivyo, ujue na wewe unakuwa umeajiriwa katika ajira hii. Kwa hiyo yeyote yule ambaye ni Mkristo, tambua na kujua ya kwamba umeajiriwa, na ajira uliyo nayo ni ya kuwafanya wengine wawe wafuasi kama jinsi wewe ulivyofanywa kuwa mfuasi. Ni kuwafanya wengine wafuate Yesu Kristo kama sisi tulivyomfuata Yesu Kristo. Swali tutakayobaki nayo kwa wewe na mimi ni kwamba tumewafanya wangapi kuwa wafuasi wa Kristo. Na Bwana atubariki kwa neno lake la siku ya leo. Amen. Tuombe. Bwana, tunalisante jina lako kwa ukumbusho wa siku ya leo ya kwamba umetuachia ajira ambayo ni ya kufanya wengine Bwana kuwa wafuasi wako. Tunaomba Bwana neno hili lienende katika moyo wa kila mmoja anayotusikia, kila mmoja ambaye yuko ananifuata kwa muda kama nao. Mpe shauku Bwana ya kujiuliza na kutambua, je, ni wafuasi wangapi? Ni wangapi ambao ametembelea? Ni wangapi ambaye amewafikia ambao Bwana hawakutambue na kujua na kuwafanya kuwa wafuasi wako? Ikiwa Bwana jibu ni zero, ikiwa Bwana jibu ni sufuri, basi ninahitaji uwape nguvu, uwape kustahimili, uwape kusimama kwa kutangaza na kuwafanya wengine Bwana kuwa wafuasi. Biblia inasema ya kwamba mbinguni kuna shangwe na furaha wakati Bwana mwenye dhambi mmoja anapookoka. Mwenye dhambi mmoja anapookoka, wamalaika wanashinda wakifurahi na vigeregere na shangwe. Je, sasa kwa yule aliyesaidia yule mwenye dhambi kuokoka, itakuwaje kwake? Hivyo Bwana, ninaomba uwezeshe watoto wako, uwezeshe kila mmoja anayenisikia. Ni kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi naomba na kuamini. Amen. Bwana atubariki. Amina.